Ni mratibu wa Simba Sports Club Abbas Ally. Yeye bwana ametrendi sana mitandaoni kwa clip ambayo alikuwa anacheza kabla ya mechi pale Libya. Bwana, kwanza ile clip ilikoje kwaje ile? Na umemjua aliyekuchukua?
Hapana, mpaka wakati huu sijamjua nani amenichukua, kwa sababu kwanza klipu ile nilichukuliwa mapema sana, saa 9, ilikuwa ni saa 9 kwa saa za kule, kabla timu hazijafika uwanjani kabisa. Kama unafahamu kazi yangu ya utaratibu, nilikuwa nimefika mapema kwa ajili ya kuendelea shughuli zangu, lakini kidogo kadri watu walivyokuwa wanazidi kufika uwanjani network ikawa haipatikani, hasa kule vimbani ambako mimi nipo. Kwa hiyo nilibidi nitoke nikatafute network. Nilivyotoka nikakutana na ngoma, napigwa na ngoma hii imenipendeza, nikawa nimecheza. Baada ya hapo nirudi ndani bila kujua chochote, mpaka nilivyoona clip iko mitandaoni, kumbe wao walichukua wakaniposti kwenye page yao ya club.
Sawa. Na ulikuwa unakunywa kahawa hivi hivi?
Ndio kinywaji changu shekhe, mimi sinajua Mwarabu, mimi Mwarabu mwenzao yule. Kwa hiyo hawa ndo zangu. Kwa hiyo kwetu kuna kunywa kahawa na hapo wamekunywa kahawa, wamelizika, wamefurahi.
Na ulivyokuwa una enjoy, kwa sababu ile clip namna ambavyo inaonekana sio kwamba tu unacheza. Yaani ni una enjoy, yani una enjoy kinachofanyika. Ulikuwa unajua kitakachokwenda kutokea baadaye
Sio unajua sisi wakali hizi kazi. Sisi yani panapotushindwa ni pale robo kuelekea, lakini huku kwingine huku yote atakuja. Sasa na usingizi tuna kifo. Huku ikija kukutana na sisi kwenye hatua hizi, ujue ngono hata wanaokuja kwenye group stage washajua kinachotokea. Pale kwenye robo ndo tunateleza, na safari hii wajishike. Kwa hiyo nilikuwa najua tu kwamba kiumeni wakija hapa Lupaso hakuna mtu ambaye anaweza kusurvive. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi sana.
na hawajakufuata leo.
Rafiki zangu niko nao toka wamekuja, si unajua walipata hapa ikaika kidogo za kamera na mimi kazi yangu ratibu. Kwa hiyo nilikuwa bega kwa bega kwa wao kuhakikisha wanapata vifaa vyao, kwa sababu ni moja ya kazi yangu kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa salama na wameingia na vitu vyao wanapata kama vile ambavyo sisi tumekuwepo. Kwa hiyo nilikuwepo nao toka siku ya kwanza mpaka jana saa 4 asubuhi tunapata kamera, niko nao. Na leo asubuhi nilipita hotelini kuwasalimia, kujua wako vipi. Kuna baadhi ya tiketi walipungukiwa, nimewapelekea. Kwa hiyo rafiki zangu, na mechi imeisha, tumepeana masalam masalam, mafish mushkila mafish mushkila, salam, wameondoka.
Okay, sawa. Ni kwa namna gani ambavyo wewe labda timu inasafiri, labda inaenda Libya, inaenda Misri, inaenda nchi tofauti, wewe unakuwa unatangulia mapema kabisa kwenda kuweka mambo sawa, lakini kuna muda unaweza, mimi nishasafiri na Simba, unakwenda tatu, unakwenda airport pale, tunapanda gari hili, lakini baada ya dakika kadhaa unashangaa ile gari mbona kama tuliopanda tena sio hii, ama mbona tunatumia hata gari tofauti. Wewe unaga unapinduaje?
Kawaida tu, unajua unapoenda sehemu za watu hizi mechi zina mambo mengi. Na kuna wakati mwingine inakuwa ni wasiwasi. Wazungu Waswahili wana usemo wao, wasema wasiwasi ndo akili. Kwa hiyo mnaweza kwenda sehemu kwenye kutafuta ushindi, kwenye mpira kuna mambo mengi. Kwa hiyo ukiona kuna kitu unakitilia wasiwasi, ni vyema ukafanya mabadiliko ili upate usahihi. Iwe ni kweli, isiwe ni kweli. Lakini ukiona kwamba kuna kitu unakitilia wasiwasi kwamba kinaweza kukufanya mission yako isikamilike ni 100%, basi kwa haraka sana unatakiwa ufanye maamuzi, sio kushangaa shangaa. Kwa hiyo hizo ndo moja ya shughuli ambazo tunafanya.
Ushautana na ugumu?
Hamna kazi ambayo haijakuwa na ugumu, lakini sasa kwa sababu nishakuwa konki, mimi kwangu ugumu ndo naona kama mtelezo. Kwa hiyo ugumu upo, lakini sio sehemu ya malalamiko. Sisi kazi yetu ndo kazi yangu, nimekutana magumu kuyarahisisha wale wanaokuja nyuma wakute yashakuwa malaini. Akili zao, fikra na kila kitu waelekeze kwenye mchezo, sio kwenye yale magumu ambayo nakutana nao mimi. Kwa hiyo kwangu inaweza kuwa magumu, lakini kwa timu anakuwa marahisi kwa sababu ndio moja ya shughuli zangu.
Okay, sawa. Ni nchi gani ambayo umeshai kwenda ukakutana na changamoto ukasema sasa hii changamoto hii sijawahi kukutana nayo. Hii sasa kongi kama mimi mwenyewe hii inanichechemea chechemea, kweli balaa. Nchi gani?
Niger tulipata changamoto ya hoteli. Tulifikia hoteli moja hivi pale kwao ni 3 stars, lakini kwa kwetu hapa ni kama roji. Kwa hiyo ilikuwa haina jinsi, na tulienda kipindi cha corona. Tulikaa pale tukacheza ile mechi tukapata draw 1-1. Baada ya mechi ile tulikuwa tunaenda kucheza na Berkane Morocco. Kwa hiyo safari tukae kule kule. Kwa hiyo ilibidi tukae pale Niger kwa siku zingine hizi. Lakini kutokana na hali ya hoteli baada ya mchezo tulibidi tukatishe safari tuweze kuforce tuondoke kwenda Morocco. Na tulipofika Uturuki kwenda Morocco tukazuiliwa kutoka, kwa sababu visa yetu kufika Morocco ilikuwa haisomi, kwamba visa yenu inakuja iko kesho kutwa, wai muende leo. Kwa hiyo ilibidi timu ikae Uturuki siku hizi mbili kwa gharama zingine kwa sababu ya ugumu ambao tulikutana nao Niger. Yeah.
Na kilifanyika kitu gani?
Akifanyika kitu tupate draw pale moja kwa moja, kama unakumbuka goli la Bernard Morrison. Baada hapo tuliondoka kwa sababu ya ugumu, yani kwamba sehemu tulipokaa si salama. Yani watu hawezi kuwaweka tena kwa siku zingine mbili, na baada hapo siku 4 wana mechi huko Berkane. Chochote kingeweza kutokea. Kwa hiyo kutokana na ugumu huu ilibidi tulazimike kuondoka. Ndio ugumu peke yake, lakini sehemu zingine alhamdulillah mambo yanaenda sawa.
Sawa. Ni matokeo gani ama kuna wakati gani ambao ulipitia wakati mgumu hasa wa kimatokeo? Umeratibu mambo yako, unaona kila kitu kimeshakaa sawa nini na nini, afu baadaye ikaja kitu tofauti na baadaye ukakaa pembeni ukajilaumu kwa nini tumepata matokeo haya. Na ilikuwa ni mechi gani?
Sijawahi kujilaumu kwa sababu mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba watu wako salama mpaka kwenye mchezo. Na nashukuru Mungu naweza kufanikisha hilo kwa kiasi gani, kwa sababu hata nifanye nini siwezi kubadilisha matokeo ya uwanjani. Na wachezaji wanavyokwenda kucheza siku wanakuwa sawa, siku hawako sawa. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya kila kitu, lakini bado siku mtu akaamka hayuko sawa. Mechi ambayo ilikuwa kitu ambacho kimeniuma matokeo, na kitu kingine ni mechi na TP Mazembe robo finali ya mwaka 2019, tunafungwa goli 4-1 kama sikosei. Tulitoka nao hapo tukafunga goli 1, tukaenda kule goli Okwi akapata goli la kwanza. Ile mechi sikuiangalia, lakini ile mechi nilipigwa sana. Nilipigwa sana kipindi mechi inaendelea, kipindi cha kwanza nilipigika sana nasibu. Unajua kupigika? Nilipigika sana. Nilikuwepo na mtu mmoja anaitwa Shame, Saleh Shame. Tulipigwa sana.
Mlipigwa kina nani?
Yeah, of course unaweza kusema makomando wa TP Mazembe wakishirikiana na polisi, kwa sababu polisi walikuwepo na usalama pembeni, wapo wanatuona jamaa wanatupiga, lakini wao wamesimama wanacheka, yani wanaangalia kama wanaangalia movie ya Rambo hivi. Yeah, kwa sababu ule uwanja ulivyo, jiografia yake ni kwamba vyumba viliko na dressing room haziingiliani na uwanja. Kwa hiyo inabidi ushuke chini, utembee, unakuta gate na unaingia uwanjani. Kwa hiyo wakati mechi inaendelea huku kwenye vyumba, sawa, watu wa uwanjani kwenye vyumba hawezi kujua kitu chochote kinachoendelea. Kwa hiyo kutokana na geography ile ilazimika kwamba nisitoke vyumbani mimi. Kwanza kwa vitu viwili, kwanza kwa usalama, lakini tatu, pili tulikuwa tuna baada ya mchezo tu tunaondoka tunaelekea airport, kwa sababu kama unakumbuka ile mechi tulienda na charter flight. Kwa hiyo tulivyotoka hotelini tu check out mabegi ya wachezaji, viongozi, kwa hiyo pesa na kila kitu kilikuwepo kule. Kwa hiyo kwa usalama wakati mechi inachezwa mimi nilazimika niingie. Na kama hivyo dakika 4 sijui ya 5 huku akapata goli. Wale jamaa walichanganyikiwa. Wakati wamekuja vyumbani wakanikuta mimi nimetoka kumaliza kuswali swala la asili. Sasa na ile kuswali na mimi niko pale na yule Shame anafanya usafi. Wakachanganyikiwa, labda wakafikiri tunafanya masuala sijui ya kishirikina mule, wakawa wanatuforce tutoke kwa ngumu kwenye kile chumba. Mimi nikasema mimi hatuwezi kutoka, tuna vitu vyetu vya thamani, na sababu ni kwamba tukitoka hapa tunaelekea airport. We tulikuwa hapo hapo. Wale jamaa walitupiga, lakini sisi tukawa tunang'ang'ania hatutoki. Mwisho wakachoka wao wanaopiga, ikabidi wakimbie. Yeah. Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo wakawaacha wenyewe ama kuna watu ambao walikuja waliona?
Wale polisi walikaa pale, watu walikimbia kabisa, karibu mechi inaanza kuisha half time, wao wakaondoka. Kaja mechi commissioner tukamwambia, akasema basi na timu isiondoke, isiingie chumbani, ikae pale. Wana usalama pale, wakafokewa na mechi commissioner, wakaja kuongeza usalama, lakini polisi wakati tunapigwa walikuwa wametuona wanacheka tu.
Kila kazi haikosi changamoto.
Yeah, kazi haiwezi kukosa changamoto kazi, nakosaje changamoto kazi? Ndio hivyo, ni sehemu ya majukumu. Tunashukuru, tunatimiza, tunasonga mbele. Hata wewe timiza, songa mbele. Sawa bwana. Sawa. Haya.
Nikushukuru. Cheza kidogo.
Waandishi.
Cheza kidogo.
Ile ngoma.
Ile ngoma.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.